Imekuwa ni mtindo kwamba mtu anaweza kuchukua kama project aitumie kama kupigia debe na ilikuwa ni wajibu wake kufanya hivyo. Kama kutengeza barabara ilikuwa ni wajibu wake. Alipoahidi kujenga kitu fulani, shule au hospitali au nini, anapaswa kuendeleza. Miradi mingi ya serikali imefidiwa na serikali. Kasoro ni kwamba ile hela inayotengwa na inayotumika kwa mradi ule hupotelea humu humu, na humu humu tunajua ni wapi. Ni ile ndizi tano nimekupa upelekee watoto wako watano, lakini kabla hujafika nyumbani mbili umeweka mfukoni, nyingine zimeenda pembeni. Pia ninyi madereva, mimi nikiwa mmoja wao, tunaambiwa tuendeshe magari kwa uangalifu. Majuzi kumetokea ajali ambazo ni za ajabu ajabu na za kutisha, kwa sababu nyingine zake zimemaliza familia mbili tatu, na watu wanabakia mahospitalini wameungua, wengine wame majeraha mabaya. Tunakumbushwa ni na wakati pia wa kuwa waangalifu tunalofanya lolote lile. Kwa hayo machache, niwapendee na niwatakie heri na baraka ya Krismasi na pia heri na baraka ya mwaka mpya 2026 ambayo haiko mbali. A Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. In fact, Krismasi ni sikukuu ya familia. Baba wewe, mama wewe, watoto nyinyi, kuunganika pamoja, na watu wanatoka mbali mbali. Na nimeona hata wameongeza SGR nyingine moja, kwamba wengi wanakuja Mombasa, lakini wanaenda kifamilia, kwamba familia hii ndio msingi wa taifa, familia hii ndio msingi wa nchi yetu, kwamba kama wanavyosema kina baba wetu, a good family, a good church, good church, good family, kwamba tunalenga kuiga maadili ya familia hii ya kwetu ya kuzaliwa ya Yusufu, Maria na mtoto Yesu, kwamba Mungu aliona ni vema aje katika namna hiyo. Kumbe tunaposherehekea sikukuu hii pia ni njia ya kujikumbusha tunapaswa kuwa familia takatifu, familia inayomcha Mungu, familia inayoenenda kulingana na maombi na matarajio ya Mungu. Yusufu alipokuwa na hofu na mashaka, ilibidi yule malaika pia amjie amwambie Yusufu, usiwe na hofu, unalofikiria silo, kwamba mama huyu amekuasi au mama huyu ameenda kando ya mipango yenu. Alimwambia Yusufu, usiwe na hofu, kwamba mara kwa mara katika nyumba ukuweza kutokea mama na baba wamekosana, wanadhaniana au kunafikirianwa, kwamba tuwe na uaminifu katika familia zetu. Ni wakati pia ambapo watu wanapeana zawadi. Leo nimepata wageni kadha wa kadha wakija nyumbani kwangu, wengine wameniletea soda, wengine wameniletea keki, wengine wameniletea kama nyie watu wana habari kupata habari, na hata nimeonjesha keki, msikatae kusema kwamba keki ni njia moja ya kula pamoja, kusherehekea pamoja na kufurahi. Kwa hivyo kipindi kama hiki chetu ambacho ni cha dunia nzima, sio tu sisi, ni kwamba tu jua linatua nyakati mbalimbali. Kuna mahali ambapo kwa mfano tukiongelea sasa mchana kidogo, sehemu za Australia tayari washasherehekea, sisi bado tuko katikati, Ulaya bado wamelala na ndio naamka amka. Kumbe tunaalikwa tuamkie siku ambao tunaandamana na Maria na Yusufu wakielekea Bethlehem. Mtoto huyu alizaliwa sehemu inaitwa Bethlehem, ambao ni mji mmoja katika mji wa kule nchi takatifu ama Holy Land, na inaeleweka kwamba ilitangazwa watu waenda wakaandikishwe kwao, wakaandikishwe kwa sababu census is important. We are doing it in Kenya now somehow other. Tunataka kujua kura inapigwa, watu wajue ni wangapi, na kila watu walienda kwao, nchi mji wa kwao, wahesabiwe kulingana na familia. Nikiwepo hapa ni kuwahimiza na ninyi wa Kristu na ninyi mnaonitazama kwamba ni wakati ambao na sisi tuhesabike katika mambo muhimu ya nchi yetu. Kwa mfano, iwe ni wakati wa upiga kura, tuhusike vijana, tuchukue kura, wavulana, familia, tuhimizane ili kwamba yale yanayotuhusu kuhusu mipangilio ya nchi Yasikose ile hesabu. Kwa hivyo tunahesabika, tunatajiwa kwamba tujiende, tuenende, tuchukue kura zetu sehemu tunamoishi. Christmas haikosi mengi, mengi mazuri na mengi changamoto. Tunapoendelea na sisi kujiandaa kula na kunywa, tunakumbushwa na maisha ya kawaida kwamba kula na kunywa sio tu sasa tu peke yake, kwamba kula na kunywa ni daima, lakini tule kwa wastani, tunywe kwa wastani, tuishi kwa wastani, kwamba upendo uwe unasambaa. Kuna watu wanaitwa wasafiri, tunawaombea safari njema, tunawaombea usafiri mwema mnaoenda sehemu mbalimbali kuunganika na familia zinginezo, kwamba tunaunganisha familia, tunakula pamoja, tunakunywa pamoja, tukikumbuka Januari haiko mbali. Tuanze mambo ya fee, tuanze mambo ya licenses, ni ya magari, nyingine za biashara. Na uwepo wako katika maisha haya pia natuita tujali wale ambao wanapungukiwa. Kuna maskini kati yetu, kuna watoto yatima, kuna nyumba za watoto ambao hawana wazazi, kuna watoto wa barabarani. Tuwe wepesi wa kujitolea walau kualika au kupeana zawadi kwa watu ambao wana mahitaji makubwa. Pia ninyi madereva, mimi nikiwa mmoja wao, tunaambiwa tuendeshe magari kwa uangalifu. Majuzi kumetokea ajali ambazo ni za ajabu ajabu na za kutisha, kwa sababu nyingine zake zimemaliza familia mbili tatu, na watu wanabakia mahospitalini wameungua, wengine wame majeraha mabaya. Tunakumbushwa ni na wakati pia wa kuwa waangalifu tunalofanya lolote lile.